Huku hali ya uchumi ikiendelea kuwa ngumu kwa Wakenya wengi, mwenyeji wa kaunti ya Busia sasa wamehimizwa kujiunga na vyama vya ushirika ili kuwekeza na kupata mikopo yenye riba ya chini ikilinganishwa na mikopo ya benki. Viongozi wa chama cha ushirika cha wafanyikazi wa bunge la kaunti ya Busia wameshauri kuwa ni sharti kubuni njia mbadala za kujiendeleza na kuwekeza, ikiwemo kujiunga na vyama vya ushirika ili kupunguza kiwango cha juu cha umaskini katika kaunti hiyo. Wakizungumza mjini Busia wakati wa mkutano wa kila mwaka wa chama hicho, mwenyekiti wa shirika hilo Gabriel Erambo pamoja na mweka hazina James Luonyoini wamesema kuwa njia ya pekee ya wenyeji wa Busia kujiendeleza ni kwa wao kuwa katika mazingira ya kuwawezesha kupata mikopo nafuu ya kujiendeleza kibiashara.
Tutaki tuanze tu sahi. Sawa, so.
Kitu sasa inaweza saidia watu wa Busia ni waingie kwa SACCO because interest rates za banks kupeana loans kwa watu wetu zenye zinapeana interest zenye ziko juu sana. Sasa tume encourage members wa Busia County economically, watu yetu wenye wako kwa SACCO na wamekuwa na shares mingi leo on their deposits, wanaenda nyumbani, the highest anaenda na karibu 70,000, the lowest anaenda na karibu 1000.
Waliochukua loans ambayo haingeweza kuwa serviced kutoka kwa payslip, wengi ninaona wamechangamka na wameweza kulipa, ingawa bado tuko na changamoto kwa sababu ya COVID-19. Vile unavyojua, watu wengi waliathirika kwa mapato, lakini na matumaini kwamba tunaendelea vizuri.